Siri kubwa za wavamizi wa Wanyarwanda Watusi ambao waliingizwa kwenye nchi ya Kongo kisirisiri, wana mipango mingi ambayo wanaweza kutupangia. Ndio maana tulipowatumia hivyo vikaratasi tuliona kwamba watu wengi walinongoneka kwa sababu hawakuona maandiko inayoandikwa kwenye vikaratasi. Hivyo vikaratasi namna vinavyoandikiwa viliandikiwa hivi, vikionyesha mipangilio ambayo wanatupangia sisi Wakongomani kwa ajili ya kuweza kutumaliza, ili waweze wakamata hiyo inji wa kuigawanya iwe jimbo ambayo wanapenda waitawale milele katika maisha yao yote. Waliandika hiyo vikaratasi mwaka wa 1994 wakisema watatimiza hii mipango yao mwaka wa 2014. Wanasema hivi katika maandiko inayoandikiwa. Wanasema mapasho yetu na siri zetu kwa watumwa wetu wa Kongomani kwa kurahisisha kikundi Union Européenne na Marekani na Uingereza. Wakisema Laurent Nkunda Mihinga Batware, kazi yako ni kuleta fujo nyingi ndani ya Kongo, ukisema kama unatafuta wale waasi wa Hutu, lakini unafanya vita kuu na kuwaua Wakongomani bila huruma. Umoja wa Mataifa MONUSCO atakupa silaha na masasi na atapatia watu pesa nyingi kwa kututafutia madini, yaani dhahabu, kolta na vingine vitakavyowekwa Vatican, Italia, Marekani na Umoja wa Nchi za Ulaya, Union Européenne. LKMB tutakusaidia sana mpaka miaka 20 kuanza mwaka wa 1994 mpaka 2014. Yaani siku zote za utawala alias Hippolyte Kanambe Joseph, ule ambaye mnamuita kwamba ni Joseph Kabila Kabange, majina yake ambayo inajulikana hapa ni alias Hippolyte Kanambe Joseph. Lakini tunajua ya kwamba nchi za Ufaransa hawatunge mkono. Mipango ingine yetu ni kujua ya kama Marekani na Uingereza watadanganya watumwa wapumbavu wetu wa Kongomani kusema madini yao sio ya faida sana, kusudi wasitie mafikiri yao ili watekeleze kwa mambo ingine ya kutukimbiza ndani ya Kongo. Wakunywe pombe mingi na waishi wadui kati yao kusudi wasiwaze kuungana fazi moja kwa kutukimbiza, kwa kutupiganisha, kutukimbiza ndani ya Kongo. Kwa ngambo ya jeshi ya Kongo tutapatia Rais alias Hippolyte Kanambe ule ambaye mnamuita Joseph Kabila amri ya kutia majemadari wakuu wote wawe wa kabila yetu ya Kitusi. Mipango yetu mikubwa kwa kutawala inji Kongo Zaire. Watusi wote sharti wajue ya kwamba tuna mpango ya kutawala Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini mpaka milele, na tunayo mipango ya kugeuza hizo jimbo iwe inji yetu itakayoitwa Jamhuri Hima. Moja, inalazimishwa jina Tutsi iishe igeuzwe kuwa Banyamurenge, na inalazimishwa tufundishe neno hema kwa jeshi lote na wananchi wote. Mbili, nyuma ya miaka mingi Jamhuri Hima ndiyo itaendelea kusemeka na watu wengi wote, kwani Watutsi watakuwa wengi ndani ya eneo hiyo inayokuwa juu ya utawala wetu. Na kwa kufika kwa hatua hiyo, tutaua Wahutu wote wanaoishi Kongo na wanaokuwa adui zetu kwa miaka yote. Tatu, wanajeshi wote wa elimu ya kivita ndani ya jeshi la Kongo tutafanya juu chini waowawe bila huruma. Ine, wame wote kuanja Beni, Lubero kufika Uvira tutawaua vile tulivyoua watu wa dini kama vile Askofu Munzihirwa, Askofu Kataliko na Mwamendeze na wengine wengi ambao tunaendelea kuwaua pia, na watu wenye pesa nyingi zaidi sana Wanande, wafanyabiashara wauawe na sumu na watatiliwa wasichana wetu ili waendelee kuwaoa polepole. Tano, vijana wa Kongomani wote watauawa na sumu ya karuho na zingine za nguvu sana na ile vinywaji ya alkoli nyingi ya kupoteza akili yao. Sita, wamwami wa asili wote wakufe bila huruma kwa kumaliza nguvu ya asili zao zote. Saba, tutapora mali ya Wakongomani wote, dhahabu, milimo ya kahawa, kingina, paipai, kakao, chai na vitu vyote vya faida. Nane, Watutsi waingie Mkongo nafasi zote Kwa kujua mipaka ya Kongo yote, zaidi sana ya Kivu yote. 9. Tunapangilia kuua rais wa Kongo mwenye hakubali kufuata mipango yetu yote, na tutatumia watu wetu kama Karamuheto, Bizimana, Rwakabuba na Azarias Ruberwa na Nyarugabo. 10. Tuna mpango ya kutafuta wakongomani wote wa kisiasa wenye hawataki kuunga Watusi mkono, fasi yoyote atakutwa auawe, lakini kuacha Kenge wa Dondo, kwani ule ni ndugu yetu, amefanya mambo mingi kwetu. 11. Tuna mpango ya kufuata wakili wote wakongomani waliosoma masomo ya juu na kuwa na elimu nyingi na kuwaua kwa sumu au silaha au kuwatesa kwa vitendo vya uharibifu. Pia na wapasha habari wote wakongomani wauawe popote wanapopatikana. Watoto wetu wa Kitusi wajifunze silaha na wajue mipango yetu ya kutawala Kongo. 12. Idadi ya wakongomani ipunguke kabisa, tutawaua kwa silaha na mipanga na sumu. Na watoto wanaume wote wachanga wauawe na sumu na vikato vibaya namna hii. Vikato ambavyo naona wametuletea kwamba wakisema ni vikato ya Ebola, japo ni vikato vibaya ambavyo walivipangilia tangu zamani ili waweze wakatumaliza kwa vikato hivyo. Hapa kunaendelea wakisema na wanawake wa Kongomani waowawe sana na wengi wawe watumwa wetu kwa milele na watatuzalia kwa kinguvu. 13. Tunapangilia kufunga njia zote za kuleta dawa na vikato vilivyo vizuri vya kusagilia wakongomani ili wafe kwa kukosa dawa. Pia tuna mpango ya kuua waganga wao wote wa wakongomani. 14. Jimbo la Kivu ziongozwe na Watutsi na kazi zote za lazima ziongozwe na Watutsi kusudi jamhuri hima ekomei. 15. Watutsi wafanya biashara wafuatilie sana biashara ya madini juu ya kununua silaha nyingi za kuua wapumbafu wa Kongomani. 16. Mkongomani wote mwenye atashawishi wengine kukataa mipango yetu na kufanya maandamano au wawe haraka iwezekanavyo bila huruma. 17. Kabila zetu zenye tunapangilia kumaliza. Wa kwanza, Wanande, Watembo, Wahavu, Wavira, Wafilero, Warega, Wahunde, Wabembe, Banyanga. Tunapangilia kuwamaliza popote walipo. 18. Na tunapangilia kuunguza miji yote ya hili makabila zaidi sana Masisi, Butembo, Beni, Kirumba, Kanyabayonga, Lubero, nyumba zao nzuri ziangushwe chini. 19. Tunapangilia kumaliza muji wa Bukavu na kuhamisia Goma, lakini inji ya Ruzizi tunapangilia kuharibu sana mpaka kufika Fizi. 20. Wamajimaji wote tunapangilia kuwamaliza na miji yao yote, kwani ni maadui ya Watutsi. 21. Tunapangilia kuacha Wahutu Interahamwe ndani ya pori ya Kongo kwa kuharibu mimea yao, kwani njaa iingie fazi zote na watu wachukiane kati yao na waoane wao kwa wao, nasi tutawachonganisha kusudi wamalizane milele. 22. Historia ya Wakongomani tunapangilia kuizima na kuunguza makaratasi zote za mambo ya Kongo. 23. Mkongomani asiyetuunga mkono afungwe na kuteswa sana hadi kufa. 24. Wakongomani wasitumie vyombo vya habari vya kupasha habari sawa simu za mkononi. Tunapangilia kuharibu linye zao zote na za simu tukifuatilia mambo yao yote. 25. Tunapangilia kuwatia vijana Watusi burse za kusoma elimu nyingi kusudi wazidi kutumika ndani ya jamhuri hima na kukufika na kukufukuza wakongomani wote watoke katika eneo hiyo. 26. Tunapangilia kuua wame wa asili wote Mukivu. 27. Tunapangilia Kuunga Kivu zote na inji zote za Rwanda, Burundi, Uganda, na mipaka yetu itakuwa kwa kilomita 215, na hiyo eneo yote itaitwa Jamhuri Hima. Na Wahutu na Wakongomani wote watakimbizwa eneo zingine kama vile Mbandaka, Bandundu, Kinshasa. 28, hiyo ndiyo ya mwisho. Walisema kwamba na lugha yetu itakuwa Kiingereza, kwani Jamhuri Hima inatumikia wa Marekani na Uingereza wanaotuunga mkono kutimiza mipango yetu yote kwa kupiganisha Wafaransa ulimwenguni. Imefanyika na kamati kubwa ya mipango ya Jamhuri Tutsi Hima na watu wafatao. Wa kwanza Paul Kagame, wa pili Yoweri Kaguta Museveni, wa tatu Karamuheto, wa nne Kananura, wa tano Azarias Ruberwa, wa sita Ngezayo. Hiyo ndiyo mambo ambayo watushi wanatupangia. Sasa wapumbavu wasiokuwa na akili na hekima ndio wanaona kwamba mambo ambayo inayopitika katika Kongo kupitia mipanga, kupitia vikatu hivi vya Ebola, wanaona kama ni mambo ambayo inajitokeza ni mambo mapya, lakini mambo waliipangia tangu zamani. Asante kwa usikivu mwema.